Timamu huo Zanzibar njema Tanzania.
Wamekwisha fanya vile na wanasafisha hapo hapo. Oho.
Pale anajitahidi.
Anapigwa na nondo yenye milimita 16.
Unaona zile alama na sasa pale ni usawa wa goti. Hizo ni milimita.
Tizame huu lakini haya, komando huku anavuliwa ile
Uone ni maigizo, lakini ni uimara wa jeshi la ulinzi la wananchi waliopata mafunzo maalum maarufu makomando. Ule ni ugoko unaotumika na inakuonyesha kama labda kuna kitu chochote ambacho kimewekwa ndani yake mule.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, huo ni mguu wa binadamu wa kawaida, lakini ambaye amepata mafunzo maalum.
sio tena unarudi nyumbani.
Hii ni misumari sasa, misumari.
Sasa ni kulalia misumari. Onyesho hili
Naanza kusisimka mimi.
Angalia mgongo kama inaonekana vyema, maana unaweza kusema amejiwekeza juu kwa juu.
mgeni rasmi, ndugu wananchi, bila kupata mafunzo ya aina hii unaweza ukalalia misumari akipita juu yako, misumari hiyo inaweza ikapitiliza kutoka moja hadi tumboni.
Sigina kidogo, muona hiyo.
Chwani. Komando wako fiti. Au bado kuna onyesho jingine tena? Si bado maonyesho bado yapo.
Mheshimiwa Mheshimiwa Thomas imara na taya.
Usije ukasema kwamba labda dereva aliyoko mlango dirisha kuna
Linasukumwa ama linavuja.
Wafanye kazi zao. Ni umahiri wa askari wa jeshi la ulinzi la wananchi
Mwenzake anamhimiza na
kimpa morali. Unajua kazi za nguvu zinahitaji uhamasishaji ili basi zile kazi ne.